Ushindi, sababu bila yeye hakuna linaloendelea chini ya jua hapa. Yeah.
Ilikuwa fight ya aina gani dhidi ya mpinzani wako Asia Meshack, na umefanikiwa kushinda raundi zote nne umekwenda?
Napenda kusema kwamba kwanza sikuipuuzia kwa sababu sisi wote tunafundishwa, tuna walimu. Nimemheshimu mpinzani wangu, nikasema nitacheza naye jinsi nitampokea jinsi atakavyokuja. Umeona, kwa hiyo sikuleta ile dharau ya kusema kwamba ndo anaanza ngumi basi ni mdharau, no. Na ukimdharau mtu litakukuta jambo wewe. Umeona hicho kitu nimeenda, yani nimepanda nacho kichwani kwamba huyu siwezi nikamletea dharau. Umeona eh? Kwa hiyo nashukuru tu kwamba nimemshinda, nimepata ushindi juu yake. Na napenda tu kumshauri kwamba yuko vizuri. Sio mbaya sana kwa performance wake anaokuja nao, aendelee kukaza mdogo wetu, atafika.
Udhaifu wake umeona ni upi hasa ni wakati unacheza naye kwenye raundi zote nne?
Bado hajawa na nini ile ngumi hazifiki kwa, yaani ngumi hazifiki kwenye pointi yake, alafu bado footwork.
Sio nzuri.
So, footwork yake bado sio nzuri. Kwa hiyo mdogo wangu namshauri tu avitendee haki kwanza, afanye mazoezi sana. Huko anakoelekea atakutana mabondia wakubwa zaidi yangu, atafanya akiendelea kufanya hivi atakuja kupigwa KO mbaya pale. Unaona eh?
Kwa pointi hiyo unamaanisha kama umeweza kung'amua madhaifu yake, ni dhahiri shahiri kwamba mizani uliopewa hana kiwango chako.
Hapana, sio kwamba hana kiwango changu. Kwa kiwango angekuwa hana kiwango changu ningempiga KO mapema. Umeshaelewa? Lakini amejitahidi kwa uwezo wake, kwa wastani wake, nampongeza kwa hilo. Ya, ila tu ni vile nimemshinda, nimemzidi ujuzi kidogo, basi inshallah.
Ulipanda ulingoni kwa kujiamini sana, ulishajua madhaifu ya mpinzani wako?
Hapana, sikuwa nayafahamu kwa sababu ni mtu ambaye simfahamu katika mchezo huu. Umeshanielewa? Ni mtu ambaye nimemuona kwa mara ya kwanza. Umeona eh? Nimempokea tu jinsi alivyo. Sababu mimi ni bondia mkubwa, lazima nijiamini. Siwezi nikapanda kinyonge. Umeona eh? Siwezi nikapanda kinyonge wakati najiamini kwamba mimi ni bondia mkubwa na naenda kukutana naye ni mtoto mdogo tu kwangu. Umeshaelewa? Kwa hiyo confidence yangu ya uzoefu ndio inayonipa amsha amsha, yani siwezi kuingia kinyonge siku zote.
Naishi naye.
Naishi nayo hivyo hivyo, mimi ndo manikisilani mixer ni tangu pale kwenye ring.
Unaumwa.
Kama ulikuwa unataka uendelee hivi na fight.
Eh bwana, mimi nilisign, mimi nilijua nimesign raundi 6. Nashangaa ametangaza raundi 4, ndio hapo nikashangaa kwamba inakuwaje mimi sasa hivi sio kucheza raundi 4.
Imekukwaza.
Imenikwaza kwa sababu mimi niliambiwa ni sign raundi 6, kwa nini iwe raundi 4? Mimi sio kucheza raundi 4, ingekuwa raundi 4 nisingekubali.
Pumzi pulling bado ipo.
Bado ipo hata raundi 10 mimi naenda. Umeshanielewa? Sasa nitachezaje mimi raundi 4 naanza ngumi mimi leo? Wanaocheza raundi 4 ni watu wanaoanza. Umeshaelewa? Labda kama wamebalance kufuatana na mdogo wetu mpinzani wangu kwamba ndo anaanza, basi inshallah nakubaliana nao, sababu huwezi ukampeleka safari ndefu wakati yeye ndo anaanza.
Na mpinzani wako
Kwa hiyo yani narudi kule kule nilikotoka, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi wenyewe tumeanza na raundi 4, raundi 4, mwisho wa siku raundi 6. Nashukuru Mungu tu.
Hongera sana.
Lakini mi naombi jamani, watu angalie serikali, watu angalie na sisi huku jamani, rais wetu Mama Samia Suluhu atuangalie na sisi machampioni wa ngumi tupo, asiangalie tu kwenye mpira. Umeona eh? Tuna na sisi tuwekee milioni milioni ili na sisi tuzidishe nini juhudi, kwa sababu mazoezi yanauma, tunafanya mazoezi kwa nguvu, afu tuna wakati mgumu.
na nyie mpewe milioni milioni zote.
Umeona wale kule sijui wacheza mpira wako vizuri, umeona wale wako vizuri, sisi ambao tuko vibaya zaidi hatuangalii, wanaangalia watu wenye. Ndio hii kauli inakuja kwamba mwenye nacho anaongezewa, afu asiyekuwa nacho ananyang'anywa, anapunguziwa.
Kabisa.
Ah, jamani Mama Samia tuangalie na sisi kwenye ngumi machampioni tunaumia.
Sawa, imefika.
Imefika hiyo. Tunakushukuru sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Ukizungumzia sport hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.